Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kutokea New York nchini Marekani. Hii ni Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu New York, Marekani, Septemba 22, 2021. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 22 Septemba 2021 ameshiriki mkutano wa pamoja kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na Marekani na kuhimiza kuimarishwa kwa biashara kati ya mataifa hayo mawili ili kuwa na faida kwa pande zote. Mheshimiwa Rais Samia amewaeleza wafanyabiashara hao kuwa kwa sasa kiwango cha biashara kinachofanyika kati ya Tanzania na Marekani ni kidogo ikilinganishwa na fursa zilizopo. Amesema kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019, Tanzania iliagiza bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 241 na kuuza bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 46. Kwa upande mwingine, Marekani imewekeza Tanzania dola za Kimarekani bilioni 5.55 na kuajiri watu 44,118, wakati Tanzania imewekeza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1 tu, ambacho ni kiasi kidogo ikilinganishwa na ukubwa wa uchumi wa Marekani duniani na fursa zilizopo Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia amewaeleza wafanyabiashara hao kuwa angependa kuona biashara inaongezeka kwa kuwa Tanzania ni mwanachama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na pia Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, ambazo zinatoa fursa za wawekezaji na wafanyabiashara wa Marekani kwa soko la watu milioni 450, hivyo kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia pia amewaeleza wafanyabiashara hao kuwa Tanzania imesaini mkataba wa biashara huru barani Afrika ambao umelegeza masharti ya biashara na kuunganisha soko la watu bilioni 1.3. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya EU, Mheshimiwa Charles Michel, ambaye amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kukutana naye na kueleza kuwa lengo lake ni kutaka kupata maoni ya Mheshimiwa Rais Samia kuhusu mambo manne ya kipaumbele kwa Umoja wa Ulaya kwenye mahusiano yake na Afrika pamoja na utayari wa Umoja wa Ulaya kushirikiana na Tanzania kwenye maeneo hayo. Mambo hayo ni Uviko 19, mabadiliko ya tabia nchi, hali ya usalama nchini Msumbiji na mapinduzi ya kidijitali. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia ameushukuru Umoja wa Ulaya kwa ushirikiano wake na kueleza hatua ambazo Tanzania inachukua katika kukabiliana na Uviko 19, hasa ikizingatiwa kuwa ugonjwa huo umeathiri sekta nyingi ikiwemo sekta ya utalii. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais Samia ameeleza hatua mbalimbali ambazo serikali inachukua katika kusambaza miundombinu ya afya, ingawa bado kuna changamoto katika upatikanaji wa vifaa tiba na rasilimali watu, na hivyo kukaribisha Umoja wa Ulaya kuangalia namna ya kushirikiana na Tanzania katika maeneo hayo. Kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, Mheshimiwa Rais Samia amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoathirika na mabadiliko ya tabia nchi na inalipa kipaumbele suala hilo katika kukabiliana nalo. Pia Mheshimiwa Rais Samia amehudhuria mkutano wa kuadhimisha miaka 20 ya tamko la Durban kuhusu kupinga ubaguzi wa rangi na aina zote za unyanyasaji. Tarehe 23 Septemba 2021 kwa saa za Marekani, Mheshimiwa Rais Samia atahutubia mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea New York nchini Marekani.